Sawa, utabiri wako kuhusu kikosi, unadhani mwalimu atawapa nafasi kina nane kwenye kikosi cha Simba?
Of course the winning team never change. Mwalimu Fadlu Davids hawezi kuhama sana kwenye mfumo wa timu pamoja na kwenye kikosi cha kwanza. Mfumo mama wa Simba Sports Club ni mfumo wa 4-2-3-1, ndio mfumo mama ambao walimu wengi walikuwa wanatumia. Steven alishautumia, mwalimu Didier Gomes da Rosa alishautumia huo mfumo na walimu wengi waliopita ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Kuna mashaka kwa mashabiki wa Simba Tanzania na dunia nzima kuhusu Musa Pinipini Kamara, lakini niwaondoe hiyo hofu kwa sosi ambazo nimezipata kutoka Misri ambako Simba wapo huko, ni kwamba Musa Pinipini Kamara 100% anaenda kuanza kwenye kikosi cha leo. Ni golikipa mzuri, golikipa ambaye ana utulivu, anafanya saves za maana, mguuni yuko vizuri. Kwa kifupi ni golikipa wa kisasa. Kushoto kulia, Shabalala pamoja na Shomari Kapombe ni aina ya mabeki ambao wakiwa fit kimwili na kiakili wanakupa kile kitu ambacho ni bora. Uzoefu wa hali ya juu, washapambana kwenye mechi nyingi kubwa kwenye ngazi ya klabu pamoja na timu ya taifa. Kwa hiyo kama wakiwa fit, kuna namna ambavyo anaweza kaenda kuisaidia Simba Sports Club. Katikati Chamou Karaboue, kukosekana kwa Che Malone Fondoh kutampa nafasi yeye pamoja na Abdulrazak Hamza. Ni mabeki watulivu, mabeki ambao wana ushirikiano kikubwa, mmoja akikubali kutumwa na mwenzake. Yani kuna kama Che Malone Fondoh anapocheza na Abdulrazak Hamza, Che Malone Fondoh anakuwa ni beki wa mwisho ambaye anamtuma Abdulrazak Hamza. Kwa hiyo akicheza Chamou na Abdulrazak Hamza, kuna namna ambavyo inabidi Chamou akubali kutumwa na Abdulrazak Hamza kwa sababu Hamza ni mtulivu akikaa kama beki namba 5. Double pivot as usual, Yusuf Kagoma pamoja na midfield teacher Fabrice Luamba Ngoma. Na Ngoma ana faida moja. Kwa mara ya mwisho AS Vita wanafika kwenye fainali ya shirikisho na kuchukua ubingwa, walikutana na Al Masry ya moto kabisa. Sasa Al Masry wakati wanacheza na AS Vita kwenye eneo la double pivot la AS Vita alikuwepo Fabrice Luamba Ngoma na Nelson Munganga, huyu midfield anayecheza kwenye kikosi cha Tabora United. Kwa kuna namna ambavyo Ngoma kwa kiasi fulani anaijua vizuri Al Masry kuliko wachezaji wengine wa Simba Sports Club. Kwa hiyo kuna namna ambavyo eneo la kiungo litakuwa na utulivu kwa sababu Yusuf Kagoma kazi yake ni kukaba na kuhakikisha kwamba ananusa hatari zote zinazo ikabili kwenye lango lao, lakini Fabrice Luamba Ngoma ye kazi kubwa atahusika kwenye build up ya timu, yani build up ni mjengo wa shambulizi ndani ya timu na kwenye progress kuliendeleza shambulizi, ndio maeneo makuu ambayo Fabrice Luamba Ngoma atakuwa anahusika nayo. Watu watatu juu kwenye mstari wa eneo la creativity, ubunifu. Upande wa kulia Kibu Denis, kushoto atacheza Elie Mpanzu, katikati Jean Charles au Kibu Denis as usual atatumika kwenye high pressing, kukaba kuanzia juu kwa ajili ya kuwanyima uhuru wa viungo wa Al Masry kwa ajili ya kuanzisha mashambulizi. Upande wa kushoto Elie Mpanzu kazi yake kubwa ni kuivuruga safu ya ulinzi ya timu pinzani. Jean Charles Ahoua majukumu yake makubwa ni kupiga pasi za hatari na kuivuruga safu ya ulinzi ya Al Masry kwa kupiga pasi za kuvunja ukuta. Namba 9 as usual Leonel Christian Ateba atakaa pale kama mshambuliaji wa mwisho.